Bwana, baada ya zile thank you ambazo tulikuwa tunaziona pale Msimbazi tukimwona Kenneth Wilson Juma, lakini pia Saido Ntibazonkiza wakiweza kuondoka pale Msimbazi na wengineo wengi ambao tumeona zile thank you zikiendelea pale Msimbazi. Jana pia niliweza kukusogezea update kuhusiana na Ahmed Ally ambaye ni ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club akisema kwamba pindi ambapo akifika kutambulisha wachezaji basi nchi itasimama. Hayo yote tumeyazungumza katika posti ambayo imepita. Lakini hivi sasa ni kwamba baada ya zile thank you, sasa ni wakati wa kutambulisha majembe mapya, na rasmi hapo jana aliweza kutambulishwa Lawi ambaye anatokea Coastal Union, na watu wakajiuliza sasa huyu Lawi inakuwaje? Je, ndo mbadala wa Miquissone ama inakuwaje? Sawa, tukajaribu kutafuta pia uongozi wa Coastal Union utuambie hivi ni kweli ameuzwa ama inakuwa ni zile tu kwamba ni mchezaji wa Coastal Union ila yupo kwa mkopo Simba, ikoje? Sasa taarifa ambazo zinatoka pale Coastal Union zinasema kumradhi, Lawi hajauzwa, ni mali halali ya Coastal Union. Na ni kwamba tu baada ya utambulisho wa Lameck Lawi kama mchezaji mpya wa klabu ya Simba Sport Club, uongozi wa Coastal Union umepitia kwa afisa habari wake Abbas El Sabri umefunguka pia kwamba hautambui utambulisho huo na kubainisha kwamba hizo ni taarifa za kufurahisha na kuchekesha za mitandaoni. Siku hizi mtandaoni kuna mambo mengi sana, wakati mwingine kuna mambo ya kufurahisha, kuchekesha. Kwa hiyo ndio dunia ya sasa ilivyo. Hizo taarifa hata sisi ndio tunaziona mitandaoni, lakini ukweli ni kwamba Lameck Lawi bado ni mali ya Coastal Union na ni mchezaji halali wa Coastal Union. Mimi kama afisa habari wa Coastal Union nasema Lameck Lawi hajauzwa timu yoyote, ni mali ya Coastal Union na bado tuna mipango naye. Abbas El Sabri ambaye ni afisa habari wa Coastal Union. Ilipokuja ofa, anasema ilipokuja ofa tuliwapa taratibu za kufuata na namna ya kufanya kama wanamhitaji. Sasa sijui ni nini kimewafanya wasifanye vile sisi tunataka. Kwa hiyo na sisi baada ya kuona pengine hawana nia tena, tukakaa na kuamua mengine. Abbas El Sabri alimaliza kwa kusema hivyo. Kwa hiyo bwana, taarifa zilizopo ni kwamba Lawi kumbe bado hajauzwa, ni mali ya Coastal Union. Da. Haya bwana, na ukipita kwenye peji ya Simba Sport Club unaona kabisa tayari wamesema Lawi ni mchezaji halali wa Simba Sport Club. Sasa tusemeje? Kwa sababu pia wameposti kabisa wakasema welcome Lameck Lawi. Karibu Simba Sport Club Lameck Lawi. Taarifa kuhusu usajili wake zinapatikana kwenye Simba App. Kwa hiyo kama wewe una Simba App pia unaweza kuiona taarifa hiyo. Lakini weza hapa pia waliweza kuweka video yake ambayo ilikuwa inaonyesha baadhi ya michezo yake akiwa anaitumikia Coastal Union. Sasa na afisa habari wa Coastal Union anatuambia wao hawana hizo taarifa za Lawi kuwa mchezaji wa Simba, bali wao wanatambua kwamba bado ni mchezaji halali wa Coastal Union. Hebu tusubiri tuone ni nini ambacho kinaendelea huko Msimbazi na pale Tanga Coastal Union. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe basi fanya hivyo, lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Asante, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.